Karibu kwenye Umbea Crew na Kitwana sehemu ya nne. Utajua haujui ni mafumbo. Leo nakupa stori ya Bwana Panya. Hapo zamani ya kale Bwana Panya alikuwa anaishi single. Baada ya kutembea huku na kule, baada ya kupigwa na kipupwe, nikimaanisha baridi, akamtafuta binti Panya, kabinti kazuri, kabinti karembo, kabinti kamenona, kalikuwa kanaishi kanakula mboga saba. Bwana Panya baada ya kutema madini kwa binti Panya, binti Panya akalainika, akamkubali Bwana Panya. Wakaanza kuishi kwa pamoja. Baada ya ndoa kupitika, nikimaanisha hivyo, kama mume na mke, binti Panya na Bwana Panya. Baada ya miaka kadhaa, baada ya mazoea ya hapa na pale, sasa sahani zikaanza kugongana kati ya Bwana Panya na binti Panya. E bwana, Bwana Panya bwana akajifanya komando, akaanza kumpa nakozi binti Panya. Binti Panya akashindwa kuvumilia baada ya kutoka toka manundu kutoka kwa Bwana Panya, akaona bora sasa akajiangamize. Lakini kumbuka, kipindi hicho adui mkubwa wa Bwana Panya alikuwa Bwana Paka. Bwana Paka alikuwa anampenda sana binti Panya, lakini binti Panya alikuwa anampa chambavu, yani alikuwa anamtolea nje. Bwana Panya alikuwa anamchukia sana Bwana Paka. Sasa basi binti Panya baada ya ugomvi na Bwana Panya akaona sasa bora aende kwa adui yake Bwana Panya ambaye Bwana Paka. Siku hiyo Bwana Paka akaona ugeni umekuja wa binti Panya. Bwana Paka alifurahi sana na kuimba nyimbo yake ya ile unaijua, nyau nyau nyau, inamaanisha kanyama kalikuwa kana mnyemelea nyemelea, kamekuja kenyewe. Bwana Paka hakutaka kuchelewesha kwa sababu binti Panya alikuwa na hasira ya kwenda kumkomoa Bwana Panya. Bwana Paka akatumia ile fursa akapanua mdomo wake, binti Panya akaingia mbio kwenye domo la Bwana Paka. Lakini Bwana Paka baada ya kujaribu kutafuna akajikuta na mung'unya mung'unya, ghafla akamtema pa ete pacha. Binti Panya baada ya kushtuka kutoka kwenye domo la Bwana Paka akajiona kumbe amefanya makosa. Hasira ni hasara, na msababishaji wa hasara hiyo ni Bwana Panya. Bwana Panya yeye alifanya mambo yalimkasirisha binti Panya, akajipeleka kwa adui yake mkubwa Bwana Paka, na Bwana Paka akatumia nafasi akamla. Baada ya kumla akamtema, baada ya kumtema karudi kwa Bwana Panya. Kwa Bwana Panya naye kapata hasara. Binti Panya naye kwa hasira zake pia kashaliwa naye kala hasara. Kwa hiyo hapa panya kala na paka kala, mtajua wenyewe. Mafumbo time na Kitwana, utakuwa ujui, umejua ujui, ushajua.